Na katika maisha yangu ya wokovu nilikuwa sijui na ile hekima ilitoka wapi, mimi sijui. Nadhani pia ilitokana na mimi tangu nimezaliwa sipendi kuombaomba. Maana nakumbuka kabisa mimi mara ya mwisho kuvaa nguo za baba nikiwa darasa la 4. Sasa naelewa kumbe Mungu anapenda watu wenye kuthubutu kufanya jambo fulani. Hapendagi watu wavivu wavivu. Hapendagi watu wanaosukumwa wakingojea kusaidiwa. Fia kazini. Kwa hiyo hata nilipoanza injili yangu sikumuomba mtu yoyote. Nilipohamia pale Dar es Salaam, mtu akanipa tu mahali pa kufanyia kipindi, nikawa nalala. Mvua ikinyesha siwezi kulala. Mke wangu huyu ndo alinipa mkeka na shuka. Nikalala bila godoro miezi mitatu. Nafundisha vijana wangu kuimba, kufanya nini. Yule mzee akaniambia karibu huku chumbani, hao wanangu watakaa tu wanakupisha hiki chumba, wewe lala hiki, watalala wote, watajazana chumba kimoja. Nikamwambia sikiliza mzee, mimi sikuja hapa karibu nyumbani kwako hapa ili niwatese wanao. Mimi umenikabidhi hapa nje nifanyie kipindi, talala hapo hapo nje. Tabu yako ulitabikia watoto wako, hukunitabikia mimi. Mimi nashangaa wale watumishi, mimi siwezi kubali, mimi siwezi kuwezi. Ndio huwezi, si ndio huwezi? Sio mimi, mimi siwezi kuwa tegemezi. Nikalala hapo na nikaanza kufundisha asubuhi, ninaamka hapo jioni kama saizi nafundisha watu wanajai. Nikaanzia kazi hapo, lakini wenyewe hawajui nalala hapo hapo, wakitawanyika mimi nalala hapo hapo. Kwa hata hawakujua kama nalala wapi, wakajua nalala huko ndani ya hiyo nyumba ya huyo mzee, nalala nje, natandika mkeka wangu hapo. Sina mto, mto ni tofali. Sio kwamba nawatania, ni mimi. Baadaye nilipopata ile ofisi, nikafanya ofisi. Mchana ni ofisi, usiku ni chumba cha kulala. Cheni vitu vya nani, mnapenda vitu bwete bwete. Mungu hamtumii mtu ambaye anataka vitu vya kusaidiwa. Mungu anataka mtu ambaye anajitoa ili apate kujitukuza kupitia yeye. Ili asiinuke mtu akasema mimi nilimsaidiaga. Usijihurumie, wacha Mungu akuhurumie. Haleluya. Ukiokoka usitamani watu wakusaidie, tamani Mungu akusaidie. Wenyewe wanaingia wanajifungia mlangoni kwao, mimi nakalala hapo nje. Wamenikaribisha ndani, sio kwamba hawakunikaribisha, walinikaribisha. Lakini nikasema niwafanye mimi watoto wao walale kwa shida kwa sababu ya mimi? Hapana. Alifanya kazi akiwatabikia watoto wake, hakunitabikia mimi. Na hata wakati anajenga ile nyumba hakujenga kwa ajili ya Bwana, alijenga kwa ajili ya familia yake. Kwa hiyo mimi siwezi kuifanya nyumba aliyojenga kwa ajili ya familia yake niifanye kuwa ni ya Mungu. Yesu we. Yesu we. Onyesha unampenda Mungu. Onyesha uko kwa ajili ya Bwana. Sio unaleta mateso. Wakati nafungua ofisi pale Kibaha, sikuitisha, japokuwa nilikuwa na watu. Sikumwambia mtu yoyote hebu lete hela tununue vitu vya ofisi, tuanzishe ofisi, sijui nini. Nikamwambia hii kazi ni yangu, Mungu aguse wenyewe. Nikamwambia mke wangu naomba stuli, akanipa stuli. Stuli Mpaka leo sijui ameiweka wapi stuli. Yeye ndo anajua ameiweka wapi stuli. Nikaenda naye ofisini. Naomba mama, kama ipo usiipoteze, maana ile ni ushuhuda. Naiweka hapo. Akija mgeni anakaa kwenye stuli, mimi nakaa chini. Ananieleza matatizo yake, namuombea. Akiondoka nakaa kwenye stuli yangu. Nikitaka kuandika naiweka ile stuli, mimi mwenyewe naweka makalio chini, stuli ni meza yangu. Sikumwambia mtu anisumbue, nimsumbue. Onyesha unaweza kuaminiwa na Mungu. Onyesha unaweza kuaminiwa na Mungu. Ndipo Mungu atakapokuletea wa kukusaidia. Ndipo Mungu atakapokuletea usaidizi toka juu. Atainua watu wa kufanya, wala huwaambii. Akaja baba mmoja akaniangalia kinachoendelea pale. Akashangaa nimempa stuli. Sasa kama mtumishi wewe, nikamwambia wewe ni mgeni wangu, mimi ni mwenyeji hapa, kaa kwenye stuli. Akakaa. Alipoondoka akaenda kunitengenezea viti, sikumwambia. Akavileta. Kwa kadiri unavyoamua kujitoa kwa Mungu wako na kujionyesha ya kwamba hutaki aibike yeye, ni heri uaibike wewe kwa ajili ya yeye. Ndipo Mungu anapojitukuza kwa ajili yako. Ndipo Mungu atakapokufanya wewe kuwa muujiza kwa wengine na kwa mengi. Muulize jirani yako, wewe umefanya nini